Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Pendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Mikono ya Kristo, tunapenda kukukaribisha tena kufuatilia mafundisho mbalimbali katika channel hii ya Mikono ya Kristo. Na siku ya leo tumekuandalia somo zuri kabisa linalohusu imani. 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 Leo somo hili tumeliandaa kwa ajili ya watu ambao wamechagua kuyatoa maisha yao kwa Mwenyezi Mungu, ama kwa lugha nyepesi kabisa, wacha Mungu, wachaji wa Mungu, watu wenye kumtumainia Mwenyezi Mungu katika kila kitu kwenye maisha yao. Somo hili linakwenda kuwagusa watu hawa kwa sababu wapo watu wengi sana ambao wanamtumainia Mwenyezi Mungu na wameamua kukabidhi maisha yao kwa Mwenyezi Mungu, lakini wakati mwingine wanakata tamaa kwa sababu ya kukosa wafariji. Leo tumekuandalia somo zuri kabisa ambalo litakwenda kukufundisha, utakwenda kujua kwa ambaye hafahamu chochote faida ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Takwenda kukueleza vizuri kabisa kuna faida nyingi sana katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa maisha yetu ya kimwili katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Usiache kumtumikia Mwenyezi Mungu. Fuatilia mafundisho haya siku ya leo, nami ni mpendwa mtazamaji utabarikiwa kabisa kwa somo hili ambalo tumekuandalia. Lakini hata wewe ambaye unasuasua, umechagua maisha ambayo ya vuguvugu, umechagua maisha mengine, basi unaweza kufuatilia somo hili, litakusaidia pengine kwa kusikia shuhuda mbalimbali ama kulisikiliza somo hili utaanza kuifuata njia yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa maana sisi sote tuliumbwa ili tumtumikie Mwenyezi Mungu. Usiende mbali, tunakwenda kupata mapumziko mafupi kisha tutarejea. Baada ya kupata mapumziko mafupi, sasa tunakwenda kuanza mafundisho haya mazuri kabisa ambayo nimekuandalia kuhusiana na imani. Imani kwa watu ambao wamechagua kumtumikia Mwenyezi Mungu, wacha Mungu. Unaweza kujiuliza, mcha Mungu ni nani? Mtu ambaye amechagua kumtumikia Mungu ni nani? Hebu tuone tafasiri ya neno mcha Mungu. Tunasema yule ni mcha Mungu, fulani anamtumikia Mungu, fulani ni mcha Mungu. Mcha Mungu kwa lugha nyepesi kabisa ni mjumuisho wa mambo yafuatayo. Mambo yafuatayo. Mambo haya ni yale yote yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kuna mambo ukiyatenda yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, mambo hayo ukiyafuata vizuri yanakufanya wewe uwe na sifa ya kuitwa mcha Mungu ama mtu mwenye kumtumikia Mungu, mtu ambaye umeweka tumaini lako kwa Mungu, Mungu mkuu, Mungu wa mbinguni. Hapa tunamaanisha Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli. Ndiye Mungu ambaye tunamtumainia, ndiye Mungu ambaye tunamtegemea, ndiye Mungu ambaye tunamaanisha mahali hapa, sio miungu bali Mungu, mtu ambaye amechagua kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mambo hayo ni kama yafuatayo: kumpenda, kumtii, kumwogopa Mungu, kuchukia maovu, kumtumikia na kumwabudu, na mambo mengine yote ambayo yanaweza kwenda sambamba na haya ambayo nimekuandikia, haya ambayo nimekutajia sasa hivi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ndani yake anampenda Mungu, anamtii Mungu, anamwogopa Mungu, anamcha Mungu, anakataa maovu, huyo anamwabudu Mungu na kumwabudu pia, anamwabudu Mungu, huyo ni mcha Mungu. Kumwabudu Mungu sisahau, huyo ni mcha Mungu. Kwa hiyo mtu wa aina hii tunasema huyu ni mcha Mungu. Sasa utakuwa umeanza kupata tafasiri fulani na kuanza kuelewa kwamba mcha Mungu ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo watu wote ambao unaona wana uelekeo wa aina hiyo, hao wote tunaita wacha Mungu. Wanazo sifa za kuitwa wacha Mungu. Unaposema kumwogopa Mungu, kumtii, manake yale yote ambayo Mungu anayataka tuyatende unayafuata. Unapomwogopa Mungu, manake unakuwa na hofu ya Mungu ndani yako. Huo ni uchaji wa Mungu. Kuchukia uovu, maovu yote unayoyajua, mtu ambaye anachukia maovu, anaikataa dhambi, huyo ni mcha Mungu. Moja kwa moja huyo anakuwa ni mcha Mungu. Sasa kumcha Mungu kuna faida nyingi sana, faida nyingi sana Leo nitakuwa nimekuandalia faida chache ambazo zitakusaidia mtumishi wa Mungu kuweza kuinuka. Wapo watumishi wa Mungu wameanguka, wapo watumishi wa Mungu wamekata tamaa, wapo watumishi wa Mungu wamerudi nyuma. Basi kupitia neno hili la leo, ninaomba baraka Mwenyezi Mungu ishuke juu yako, ili unaposikia mafundisho haya ukapate kuinuka tena kwa ajili ya kumtumikia Mungu, upate kusahau yale yote ambayo umeyafanya kumchukiza Mwenyezi Mungu, bali kupitia neno hili, kupitia mafundisho haya ukapate kurudi katika njia iliyo sahihi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ziko faida nyingi sana, nyingi sana. Nimekuandalia chache ambazo zitaweza kukufungua na kujua kwamba kumbe kumtumikia Mungu kuna faida. Kuna msemo mmoja huo unasema, ni heri kuacha kila kitu kwa sababu ya kumtumikia Mungu kuliko kumwacha Mungu kwa sababu ya kutumikia vitu. Ukiweza hii utakuwa umefanikiwa sana. Maana watu wengi wanatatizwa na kumcha Mungu kwa sababu mojawapo ya kutumikia miungu ama vitu mbalimbali. Kwa hiyo hawa wanaanza kutumikia vitu. Mtu inafika hatua unatakiwa muda wa ibada umefika, unatoka kwenda ukamwabudu Mungu, mtu anaona bora akafanya jambo lake lingine, Mungu anamweka nafasi nyingine. Ama unaweza ukawa unatoka, kuna watu anatoka kabisa, muda wa kwenda kufanya ibada umefika, naenda zangu kufanya ibada, yuko njiani anapigiwa simu, bwana we, kuna sehemu fulani kuna kazi, anagaili. Anagaili, anapanda daladala yake, anaenda kwenye kazi. Kule kumtumikia Mungu ameweka nafasi ya pili, ya tatu, au ameweka kitu cha ziada. Kumbe Mungu, nasikia uchaji wa Mungu, kumwogopa Mungu, kumhofia ni kuona kwamba Mungu anastahili kuwa nafasi ya kwanza. Yaani Mungu kwanza. Katika kila jambo Mungu kwanza. Sasa katika mafundisho yetu ya leo, hebu kwanza tukaone faida za kumtumikia Mungu. Faida. Tukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 14 aya ya 27. Mithali sura ya 14 aya ya 27 inasema, kumcha Bwana ni chemchemu ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Kumcha Bwana ni chemchemu ya uzima, ili kuepukana na tanzi ya mauti. Unaona sasa neno la Mungu linasema vizuri. Kitabu cha Mithali kinasema kumcha Bwana ndiyo chemchemu ya uzima. Kumbe mtu yoyote ambaye amechagua kumcha Bwana, ndani yake ipo chemchemu inabubujika ya uzima. Ndani yake anakuwa na uzima. Lakini si uzima tu, tunaambiwa hapa ili kuepukana na tanzi za mauti. Tanzi za mauti ni maisha ambayo yanatuzonga kila siku. Ni maisha ambayo yanatufanya tufuate njia ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu. Mwishoni tunaanguka kwenye shimo. Mwishoni tunaanguka kwenye dhambi. Mwishoni tunamwasi Mungu. Na unapomwasi Mungu, manake Mungu naye anatuacha tuende katika njia ambayo sisi tumechagua. Maana neno lako linasema, nimeweka mbele yenu mema na mabaya. Mwanadamu, kazi ni kwako kuichagua njia ipi ni sahihi, njema ama mbaya. Kumbe kumcha Mungu tunaambiwa ni chemchemu ya uzima. Kila uzima unaona ulio nao ni kwa sababu ya kumtumikia Mungu, ni kwa sababu ya kumcha Mungu. Mpendwa mtazamaji, mpendwa wewe, mpendwa ambaye unamtumikia Mungu, usiache, kwa sababu Bwana anasema kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima. Ndio maana kusisitiza, wewe uliyekata tamaa, wewe unaona kwamba sasa mbona kila anachofanya hakiendi. Kuna watu wamechaguliwa kufanya huduma sehemu ngumu. Yupo mtumishi wa Bwana amechaguliwa kufanya huduma sehemu ambayo ni kame. Anaweza kufanya huduma mwaka mzima asione matokeo, lakini Mungu anakutengeneza. Mungu anajua mahali ulipo. Mungu hajakuacha. Mungu anaendelea kukutazama katika kila hatua unayoienenda, kwa sababu yeye ndio ameweka ahadi hiyo. Anasema kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima. Kumbe ndani yako utapata uzima, lakini vile vile utaepukana na zile tanzi za mauti, yani vile vishawishi vya mauti. Kuna mauti ya kufa kiroho, kuna mauti ya kuua karama yako, kuna mauti ya kuua uwezo wako kufikiri na kuona hata macho ya rohoni. Kuna mauti unaweza kufa kimwili. Sasa zote ni mauti na mauti nyingine mbalimbali. Kwa hiyo ukimcha Bwana, haya yote Mungu anakuepushia. Hayo matanzi ambayo yanaweza kukuangusha kwenye dhambi, Mungu anakuepushia. Faida ziko nyingi kama nilivyokuwa nimekuambia, mpendwa mtazamaji, hasa wewe unamtumikia Mungu, unayemtumikia Mungu ambaye ndani yako umesukuma kumtumikia Mungu, Na unaona kabisa kumtumikia Mungu ni kitu cha muhimu kabisa ndani ya maisha yako. Huwezi kufanya kitu kingine bila kumtumikia Mungu. Umemweka Mungu nafasi ya kwanza. Nazungumza na wewe. Lakini wapo waliokata tamaa. Wapo ambao wanafanya huduma lakini wanachoka. Maana na wao ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo na sisi watumishi wa Mungu tunapoandaa masomo kama haya, lengo kuu ni kutiana moyo. Maana wenzetu wapo watu wengine wapagani, tunajifunza mambo mengi kutoka kwa wapagani, watu wengine hata wasiomjua Mungu, wanasaidiana katika maanguko yao, wanaitana katika maanguko yao. Lakini sisi watu wa Mungu, mtu anaweza kuanguka saa hii, anaweza kupoteza dira, lakini watu wa Mungu tukamshangaa. Lakini si kumshangaa tu, tunaanza na kumsema. Kumbe tunapaswa kupeana moyo na kuandaliana vipindi mbalimbali kama hivi. Hata kama mchi Mungu unasikia kipindi hiki, kisikilize kwa makini mpendwa, kitakusaidia. Unaweza ukaanza kubadilika kidogo kidogo. Unaweza ukaanza kubadilika kidogo kidogo, kwa sababu kubadilika ama kuokoka ni swala la process. Ni swala ambayo inahitaji muda. Na Mungu anakupenda sana. Hapendi kifo cha mwenye dhambi. Mungu anachukizwa sana na kifo cha mtu mwenye dhambi. Faida ya pili. Tuangalie faida ya pili. Kitabu cha Mithali 1:7 inasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Naona sasa, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa ni nini? Unaweza ukajiuliza swali la namna hiyo, labda linakuchanganya. Maarifa ni nini? Maarifa ni uwezo wa kujua mambo mengi. Maarifa ni uwezo wa kujua mambo mengi. Yaani mtu anajua mambo mengi, anaelewa vitu vingi. Huyu mtu anakuwa na maarifa, kwa sababu mambo mengi anaweza kuyaamua kutokana na kwamba anajua vitu vingi. Ukimuuliza swali fulani atakujibu, ukimuuliza swali hili atakujibu, ukimuuliza swali hili atakujibu. Hata unapokwenda kuomba ushauri, kwa sababu anafahamu vitu vingi, huyu mtu anaweza kukusaidia, ama mtu anakuwa na msaada mkubwa sana kwa watu wengine. Kumbe tunasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ndugu yangu mpendwa, usiache kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa sababu kumcha Bwana unapata maarifa. Hata katika utumishi tunaotumikia tunapata maarifa kwa sababu ya kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tunapata neema kwa sababu ya kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikasukumwa kuandaa somo hili kwa ajili ya kuwapa moyo wale ambao wanaona kwamba sasa wamechoka, yani huduma imewachosha, waona sasa ni bora wakaacha. Usiache mpendwa, popote uliko unaposikia somo hili, popote uliko unaposikia habari ya uchaji wa Mungu, usiache mpendwa, endelea kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu kuna nini? Kuna faida. Sema ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumbe wale wapumbavu wasiotaka kuelewa hawawezi kuelewa maarifa ya kimungu, watayadharau. Na ukiyadharau maarifa, maanake unakwenda kuangamia. Maisha yetu yote yanahitaji maarifa. Maisha tunayoishi bila maarifa, utafanyaje mambo? Jambo linatokea, tatizo linakutatiza, shetani amekupiga, hauna maarifa. Ndio maana hata kipindi chetu kinabeba hilo neno kubwa kabisa, mikono ya Kristo kwa neno la maarifa. Maarifa tunayofundisha hapa, maarifa ni kitu muhimu sana, lakini yote yanatoka wapi? Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mithali 1:7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mfano mzuri kabisa wa maarifa ya kimungu, soma katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza aya ya 17 hadi 20. Danieli sura ya kwanza aya ya 17 hadi ya 20. Hebu tuone mfano wa maarifa ya kimungu yapoje. Inasema, basi kwa habari za hawa vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Tunaona Danieli ana ufahamu katika maono yote na ndoto. Kumbe Danieli kwa maarifa yake kutokana na uchaji wa Mungu alikuwa na uwezo wa kuona maono na alikuwa na uwezo wa kutafasiri ndoto. Hayo ndiyo maarifa. Leo Mungu anaweza kusema na wewe mtumishi wa Mungu, Kupitia nini? Ndoto. Ukikosa maarifa utatafasiri vipi hiyo ndoto? Changamoto inakuja mahali kama hapo. Mungu anaweza kukuletea maono mbalimbali, lakini hauna maarifa. Maono unaona, maarifa huna. Kama maono unaona, maarifa huna, manake hauwezi kutatua kile kitu ambacho Mungu anakuelekeza. Hauwezi kushughulikia lile jambo ambalo Bwana anakuelekeza ulifanye. Huwezi kulishughulikia jambo ambalo Mungu anakuelekeza ulifanye. Kwa nini? Hauna maarifa. Uchaji wa Mungu unapotea ndani, maarifa yanapotea. Lakini neno la Bwana linasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Tukiendelea mbele katika habari za Danieli inasema hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi aliwaingiza malangoni mwa mfalme. Mkuu wa matowashi aliwaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza. Kumbe hawa wakina Danieli walitakiwa kwenda kuonana na mfalme, walitakiwa kwenda kuzungumza na mfalme, naye mfalme Nebukadreza akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli. Mfalme alikuwa ana watu, amewaita watu kwa ajili ya interview, kwa ajili ya kuhojiana nao. Akagundua kwamba katika watu wote aliowaita mahali pale hakumwona mtu ambaye aliyekuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. Hakuona mtu yote ambaye alikuwa na uwezo kama wao. Alishangazwa na uwezo wao, akasema hawa watu sio wa kawaida. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu aliowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tazama neno linasema vizuri. Katika, unajua mfalme alikuwa na kabineti yake. Katika ile kabineti unaona mfalme ana waganga, ana wachawi, ana watu wenye elimu na wengine wengi ambao wanamzunguka kwa ajili ya kumshauri mfalme. Na mara zote amekuwa akifanya hivyo. Lakini safari hii anakutana na kina nani? Akina Danieli. Anapokutana na kina Danieli, Hanania, Meshaki, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, anashangazwa na hawa. Hawa watu ni aina gani? Mbona kila nikiwauliza wananijibu vitu ambavyo vinaonekana vina mashiko ya hali ya juu. Wanaonekana ni watu wenye hekima, wanaonekana ni watu wenye maarifa. Mfalme anashangaa. Lakini tunaona mfano, kumbe kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sasa ukiangalia habari za kina Danieli na wenzake wote walikuwa wanamcha Bwana, Mungu akawajalia maarifa makubwa hata mbele ya mfalme. Na haitoshi, mfalme anasema na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Yaani wale waganga wachawi wote hawakufua dafu mbele ya kina Danieli. Wakina Danieli walikuwa na uwezo wa kufikiri mara 10 zaidi ya waganga wa kienyeji. Tazama Mungu alivyokuwa ni mwenye nguvu juu ya wamchao na mtumikiao. Mpendo, usiache kumtumikia Mungu. Unapata maarifa mbalimbali. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tunaona maarifa ambayo Danieli anaonyesha mbele ya mfalme Nebukadreza. Na mfalme Nebukadreza anakiri kwamba watu hawa wana maarifa makubwa sana kuliko watu ambao nimezoea kuwaona katika kabineti yangu. Wenye elimu, kuna watu waganga, kuna wachawi, kuna washirikina, kuna wazee ambao wanamsaidia mfalme, wazee wanamsaidia mfalme. Wote aliwaona hawafai zaidi ya hawa. Hawa walikuwa wanafaa zaidi mara 10 zaidi ya wale ambao walikuwa wanafanya nini, amewazoea. Lakini anasema tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Kumbe Danieli akakaa na mfalme kwa ajili ya kumshauri kwa kipindi kirefu mpaka alipokuja mfalme mwaka wa kwanza, mfalme nani? Mfalme Koreshi. Unaona Mungu anavyofanya kazi na watumishi wake. Kuna nyakati unaweza ukajiona haufai. Kuna nyakati unaweza ukajiona hauna faida. Kuna nyakati unaweza kuona kwamba wewe sio mtu sahihi, umechoka, Mungu akutendee lolote. Lakini Mungu ana ahadi zake anazisema mahali hapa. Anasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na tunaona ushahidi wa maarifa kwa habari za Danieli. Na Danieli amefanya mambo mengi sana kuhusiana na maarifa. Huu ni mfano mmoja tu ambao mimi nimeona nikushirikishe ama nikukumbushe uweze kufahamu kwamba kwa nini tunasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tunaona watumishi wa Mungu ambao walimcha Mungu na wakapata maarifa. Hebu tusome katika kitabu cha Zaburi 111 aya ya 10.
Sura 111 aya 10 inasema kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Hapa tunaona kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sasa hivi tunaona kwamba kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Sasa tulikuwa tunazungumza habari ya maarifa, tukaelezana kwamba maarifa ni uwezo wa kutambua mambo mengi ama uwezo wa kufahamu mambo mengi. Sasa tunaona hapa kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Hekima ni nini? Hekima ni nini? Watu wengi wanaweza kuwa wanachanganyikiwa na maneno haya kati ya maarifa na hekima. Tumesema vizuri kabisa, maarifa ni uwezo wa kutambua ama kufahamu mambo mengi. Hayo ndiyo maarifa, yaani unakuwa unajua vitu vingi kwa wakati mmoja. Sasa hekima ni nini? Na Mungu anasema hapa kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima. Hekima ni uwezo wa kupambanua mambo yote na kufanya maamuzi sahihi. Hekima ni uwezo wa kupambanua mambo yote na kufanya maamuzi sahihi. Kwamba unapoletewa jambo lolote unaweza kulipambanua. Yaani inapokuja kesi yoyote unaitazama, alafu hapo hapo unajua hapa natakiwa nifanye hivi. Hiyo ndiyo hekima. Unaweza kuulizwa swali, unahitaji hekima tu, ukaelewa kwamba kwa swali hili napaswa kujibu hivi, kwa mwelekeo ninavyoona hapa inabidi twende hivi. Kwa hiyo una uwezo wa kupambanua na kuamua. Hiyo ndiyo nini? Hiyo ndiyo hekima, kitu ambacho tunakiona kwa Mfalme Suleimani na watu wengine wengi. Lakini leo tutasoma mfano wa habari za nani? Mfalme Suleimani. Mfalme Suleimani alipata hekima kutoka kwa Mungu. Tunajifunza kutoka kwa Mfalme Suleimani ambaye aliomba hekima kutoka kwa Mungu. Mfalme Suleimani alikuwa na maarifa tayari, ndio maana aliomba nini? Hekima, kwa sababu tayari alikuwa ameishi katika utawala wa kifalme. Suleimani aliishi katika maisha ya kifalme tangu kwa baba yake Daudi. Kwa hiyo akarithishwa ufalme kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa katika uzao wa kifalme anakuwa na maarifa mengi sana, na baba yake alikuwa ni mcha Mungu, baba yake alikuwa ni mchaji wa Mungu. Kwa hiyo moja kwa moja Mfalme Suleimani alikuwa amekopi ile tabia ya baba yake, akawa anaishi maisha ya uchaji wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa na maarifa tayari ndani ya maisha yake. Tunaona hekima ya Mfalme Suleimani. Hebu tusome habari za Mambo ya Nyakati wa pili sura ya kwanza aya ya 7. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya kwanza aya ya 7. Hii hapa. Usiku ule Mungu akamtokea Suleimani akamwambia, omba utakalo nikupe. Omba utakalo nikupe. Suleimani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana Mungu, na limyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi. Umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako walio wengi? Sikiliza habari za Mfalme Suleimani. Tarudia hiki kipande vizuri. Tayari Mfalme Suleimani alikuwa na maarifa. Mungu alipomwambia omba utakalo nami nitakupa, Suleimani akakumbuka, nina watu wengi sana ambao Mungu amenipa ni waongozi. Watu hawa utajiri mimi ninao, na maisha yangu tayari maisha mazuri, ni maisha bora. Ninawezaje kuingia na kutoka kwa watu hawa? Ninawezaje kuzungumza na watu hawa? Ninawezaje kutenda kwa watu hawa? Ndipo aliposema, Mungu, naomba unipe hekima, nijue namna ya kuingia na kutoka juu ya kwa watu hawa, nijue namna ya kusema na watu hawa, nijue namna ya kuzungumza na watu hawa, kwa maana watu hawa ni wengi, si rahisi kuwa na maamuzi yaliyo sahihi. Ndipo Mungu akambarikia utajiri zaidi na zaidi na zaidi, na akamwambia hapatatokea mtu duniani ambaye atakuwa na utajiri kama wewe, atakuwa nimekupatia zaidi. Kwa hiyo Mungu akampa bonus. Baada ya Mungu kuona Mfalme Suleimani ameomba vema, kwa sababu mwingine angeweza kuomba kuongeza utajiri katika tamaa za kibinadamu za kimwili, ama angeweza kuomba kupatiwa vitu vingine, lakini Suleimani akafikiri, Mungu ameniweka kwa ajili ya kuongoza watu. Mungu ameniweka kwa ajili ya kuongoza watu wake ambao ni wengi. Sasa watu hawa bila maarifa, bila hekima nitawaongozaje? Ndipo kwa kutumia maarifa yake akamwambia Mungu, naomba unijalie hekima. Na pale Mungu akamjalia kweli hekima Mfalme Sulemani. Tunasoma katika kitabu, ukiendelea kusoma hapo utaona watu wale waliishi maisha bora haijawahi kutokea, kwa sababu kila ambacho Mfalme Sulemani alikuwa anakiongoza kilikuwa ni kitu sahihi. Watu wale waliishi maisha bora sana wakati wa utawala wa Mfalme Sulemani, na haikuwahi kutokea kuishi maisha mazuri kama hayo. Ni kwa sababu Mfalme Sulemani aliomba hekima ya Mungu na Mungu akamjalia hekima ya kuongoza watu wake. Kwa hivyo kila alichokuwa anakifanya Mfalme Sulemani hakikuwa na lawama, kwa sababu ni kitu ambacho Bwana ndiye alikuwa anamwagiza ama na kumuongoza akifanya. Mpendwa unayemtumikia Bwana, mpendwa mtumishi na wengine wote ambao mnatamani kumtumikia Mungu, sikiliza sifa hizo ambazo mtumishi wa Mungu anakuwa nazo. Sikiliza sifa za mtu ambaye anamtumikia Mungu, mchaji wa Mungu, mwenye kumcha Mungu, mambo ambayo anaweza kuwa nayo, akili ambayo unaweza kuwa nayo. Ukimtumikia Mungu, asikudanganye mtu, uwezo wako tu wa kufikiri, kuona na kupambanua mambo unakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu Mungu anashughulika na wewe. Unafanya kazi ya Mungu, lazima Mungu akurithishe kwa namna moja au nyingine uwezo wa kuyatambua mambo makuu, kwa sababu Mungu anafanya mambo makuu. Sasa akifanya mambo makuu, anahitaji mtu ambaye anaelewa mambo hayo makuu. Sasa utaelewaje mambo makuu kama Mungu hajakupa hekima, hajakupa maarifa? Kumbe unapomtumikia Mungu anakupa vitu ambavyo hata hukustahili. Wengine hata darasani hatakufanya vizuri, wengine hata darasani wengine hawakusoma kabisa, wengine darasani walikuwa hawaeleweki, lakini kwenye masuala ya kimungu mtu anaweza kupambanua hatua kwa hatua na mtu anaweza kusikia na akaokoka. Hiyo ni neema itokayo kwa Mungu. Ndio maana nimekusihi mtumishi wa Mungu uliyekata tamaa, usikate tamaa. Faida ni kubwa sana kumtumikia Mungu, na hakuchoshi kumtumikia Mungu. Hata kama tunaona tunapigwa, hata kama tunaona wakati mwingine tunakatishwa tamaa, hizo zote ni njia tunajifunza. Hata kwa Bwana Yesu alikatishwa tamaa na watumishi wengine walikatishwa tamaa, lakini hawakumwacha Mungu. Ukimwacha Mungu kuna hatari kubwa ambayo inaweza kukuta. Tuendelee kusoma habari za Mithali 10:27. Mithali 10:27 inasema, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki hupungua. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki hupungua. Tazama kitu kingine, faida nyingine ya kumtumikia Mungu. Umeona kwamba ukimtumikia Mungu siku zako zinaongezeka. Habari za maisha yako Mungu anaziongeza. Habari za baraka zako zinaongezeka kwa sababu umechagua kumtumikia Mungu. Mungu anafurahishwa na wewe. Wewe unaona kama unateseka, wewe unaona kama unapata tabu, lakini Mungu katika karatasi lake, katika kitabu chake, katika habari za kitabu chake cha watumishi, amekuongezea siku za kuishi, anakuongezea siku za kuishi. Unatazama hapo. Sasa wengine nasema bali nini? Siku, bali miaka yao wasio haki hupungua. Kumbe kuto kumcha Mungu, kutenda mabaya, kuto kumcha Mungu na kuamua kutenda mabaya, unapunguza siku zako za kuishi, unapunguza maisha yako, unapunguza uwezo wako. Sasa kwa nini usimtumikie Mwenyezi Mungu? Kwa nini usiendelee kukazana kumtumikia Mwenyezi Mungu? Siku zako zinaishi na sio zinaongezeka za kuishi. Siku zako zinaongezeka za kuishi, si kuongezeka tu, unapata na baraka. Mpendwa, usiache kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu kuna faida, kuna faida, kuna faida nyingi sana. Tukienda kuangalia katika kitabu cha Mithali 14:26, sura ya 14 aya 26, nasema kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. Kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. Kumbe unayemcha Mungu, maisha yako na watoto wako yanakuwa imara, na familia yako inakuwa imara. Watoto wako watajua wakimbilie wapi. Unaona kuna watu wanachukua watoto wanawasomesha shule za gharama, wengine wanaingia gharama za kuwasomesha hata nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania, wanakwenda kuwasomesha mbali wapate elimu nzuri, lakini kwa sababu ndogo tu ambao wanaiona wao kwamba kumwabudu Mungu ama kumcha Mungu wameweka ziada, watoto wale wanakuja mateso. Wakirudi hapa ni mateso na mahangaiko. Wanakuja hapa wamebadilika tabia, wanakuja Tanzania sio wale watoto waliopelekwa na wazazi wao, wamekuwa ni watoto wengine kabisa, tabia zimebadilika kabisa, shetani amewashika kiasi kwamba yani mzazi unatamani sasa kuona kwamba dunia ipasuke lini na mimi niingie Niepukane na matatizo kama haya. Kwa nini? Haukuwa na tumaini katika Mungu. Kumbe kuwa na tumaini katika Mungu ni jambo la msingi kabisa. Ndio unasema wewe unayemtumainia Mungu, wewe unayemcha Mungu, usiache kumcha Mungu kwa sababu faida ni nyingi kuliko hasara. Na kuna hasara kubwa sana endapo utaacha kumtumikia Mungu. Kwamba ulikuwa unamtumikia Mungu, maisha yakawa mazuri, Mungu akakupa vitu vyote alivyokuahidi, amekupa maarifa, amekupa hekima, amekuongezea uhai wa kuishi, amekupa na baraka na neema mbalimbali, kwa sababu unafanya kazi yake, kwa sababu unamtumikia. Wewe ukaamua kuacha kumtumikia Mungu. Elewa kabisa kwamba utaingia kwenye matatizo. Mpendwa, hii inakuambia kabisa uiweke akilini. Ukiacha kumtumikia Mungu, ukaanguka kwenye dhambi, utaingia kwenye matatizo. Wapo watumishi ambao wana mfano. Tumeona habari za hekima ya Suleimani, lakini tukirudi kwa upande wa pili wa Suleimani, Suleimani alianguka pamoja, alipendwa sana na Mungu. Alianguka kwa sababu tu alisahau kwamba anapaswa kumtumikia Mungu maisha yake yote. Changamoto ambazo alizipata Suleimani ama matatizo aliyopata Suleimani, alianguka. Alianguka. Yaani mwisho wa Suleimani haukuwa mzuri. Wakati mwanzo wa Suleimani na kati ya Suleimani ilikuwa nzuri. Tangu urithi wa baba yake mpaka yeye mwenyewe, Mungu alimpenda kiasi cha kumwambia sema utakalo nami nitakutendea. Lakini mwisho wa Suleimani ukawa ni mbaya kwa sababu ya kutokumakinikia ama kupuuzia kwamba tunapaswa kumcha Mungu mwanzo mwisho, bila kuchoka, bila kukoma. Siku zote tunapaswa kuendelea kumcha Mungu bila kukata tamaa. Lakini ukikata tamaa tu, maana yake ni kwamba utaingia kwenye matatizo kama aliyoingia Mfalme Suleimani. Lakini vile vile tukijifunza kwa mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu alipata matatizo. Naweza kusema ni mfano wa Suleimani, ni mfano wa pili wa Suleimani, mfalme Suleimani. Ayubu alipata matatizo mengi. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu, Ayubu aliteswa. Ayubu aliondolewa watoto wake wote. Ayubu alichukuliwa mali zake zote. Ayubu aliyekuwa tajiri, aliyekuwa anasifika katika nchi, Ayubu ambaye alikuwa anajulikana kama mcha Mungu tajiri, alifilisiwa na Mungu. Mungu akachukua kila, yani akaruhusu kila kitu chake kiondoke ili tu kupima imani yake. Lakini Ayubu hakuwa kama Suleimani. Ayubu aliweza kuvumilia. Ayubu aliweza kuvumilia mpaka hatua ya mwisho. Unajua, unakuwa na watoto wanachukuliwa na Mungu, wanakufa. Unakuwa na mali zinaondoka, wanyama wanaondoka, marafiki wanakimbia. Tena marafiki ni bora wangekimbia, wangekaa kimya. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu, marafiki wanamlaumu Ayubu na kumwambia Ayubu, umemwasi Bwana. Bwana alikupenda sana, umemwasi. Kumbe tunaona hata watu wanatuzunguka leo wanatuona tunamtumikia Mungu, wanatusifia, wanatupongeza katika kumtumikia Mungu, wanasema fanyeni hivyo hivyo, mmefanya vizuri sana. Imetoka kusema hapa, tunapokuwa tunaanguka tunaachwa na watu. Ndio maana nikafikiria hata kuandaa somo hili kwa ajili hiyo. Wewe ambaye una changamoto hiyo, unaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu lakini umeanguka. Lakini ukumbuke Ayubu naye alianguka. Na sio kwa kama Ayubu alianguka, Ayubu aliingia kwenye nini? Kwenye majaribu mazito. Familia yake ikaondoka, mke wake akamwambia Ayubu kufuru ufe. Kwa maana Ayubu aseme huyu sio Mungu wangu, amkufuru Mungu, Mungu amuue Ayubu. Tazama, na mke akakaa kushoto, akakaa upande wa kwake mwenyewe, hakumsupport. Kwa hiyo Ayubu akabaki peke yake katika kipindi chote alichoteseka Ayubu. Ayubu hakukata tamaa, hakuacha kutenda wema. Hata tunaona dakika za mwisho Ayubu anawatendea wema rafiki zake. Katika wakati wa kutenda wema kwa rafiki zake, ndipo Ayubu baada ya mateso ya muda mrefu anakuja kuinuliwa tena. Ayubu anainuliwa tena na tena na tena. Tunaambiwa Ayubu alikuwa na mali maradufu kuliko alizokuwa nazo. Sio mali tu, Ayubu alikuwa na watoto. Na katika watoto wa kike unaambiwa katika nchi ile hapakuwa na mwanamke binti mzuri yeyote aliyemzidi mtoto wa Ayubu. Soma vizuri katika kitabu cha Ayubu. Unaona, hata kama tunaingia katika changamoto gani, tunapaswa kuona kwamba Mungu yupo pamoja nasi katika kila changamoto. Ewe mtumishi uliyeanguka, ewe mtumishi ambaye unakaribia kutaka kuanguka, ewe mtumishi ambaye umekata tamaa, wewe mcha Mungu ambaye unamshikilia Mungu kisawasawa, basi unayemshikilia Mungu, endelea kumshikilia Mungu, kwa maana kumtumikia Mungu kuna faida. Na wewe ambao unaanza kukata tamaa, usikate tamaa, inuka tena na tena, usikubali kuanguka. Hata Yesu alianguka na msalaba mara kadha wa kadha katika vituo vile mbalimbali, lakini hakuuacha msalaba, alienda nao mpaka Golgotha, akaenda kusulubiwa. Nasi tuna misalaba yetu ambayo tunakuwa nayo.
Tunapoanguka katika misalaba yetu, tusikubali kudondoka moja kwa moja. Tukubali kuvumilia, kunyanyuka na misalaba yetu mpaka tufike mwisho. Ndicho Mungu anakitaka. Mungu hatazami sana mwanzo, Mungu anatazama zaidi mwisho. Ndio maana tunapaswa kuomba mwisho mwema. Mtumishi wa Mungu ambaye unaendelea kutufuatilia, ninakusihi usiache kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu kuna faida. Na sisi kama channel hii ya Mikono ya Kristo kupitia kipindi hiki cha Neno la Maarifa, ndio maana tukakuandalia somo hili kabisa linalohusu kumtumikia Mungu na faida zake. Ama naweza kusema faida za kumtumikia Mungu, ili usiache wala usikate tamaa kumtumikia Mungu. Mtumikie Mungu kana kwamba leo ndio mwisho yako, kesho hujui. Mtumikie Mungu bila kujali unapita katika hali ya aina gani, iwe hali yenye kukupendeza, iwe hali yenye kukuchosha, iwe hali yenye kukata tamaa, usiache kumtumikia Mungu katika namna yote. Imekuwa ujumbe mzuri sana. Ni heri kuacha vitu vyote ukamfuata Mungu kuliko kumwacha Mungu ukafuata vitu. Kwa unapomwacha Mungu, unapokata tamaa, unaweka nafasi ya kuingia sasa kutumikia miungu ama kutumikia mali, kitu ambacho kitakupeleka pabaya, kama vile Mfalme Suleimani alivyoingia kwenye matatizo. Mpendwa mtazamaji, katika somo hili la leo ninaamini utakuwa umebarikiwa sana, umebarikiwa sana. Nami ninamshukuru Mungu na kumtukuza kwa ajili ya kutusaidia kuandaa somo hili. Tumeandaa somo hili kwa ajili yako. Yupo mtu ambaye anakwenda kufunguliwa kupitia somo hili. Yupo mtu ambaye anakwenda kubarikiwa kupitia somo hili. Yupo mtu ambaye alikuwa anaona ni mchaji wa Mungu lakini haoni faida, anaenda kujua sasa kupitia hata mifano mbalimbali ambayo nimeieleza mahali hapa. Unaenda kufunguliwa kupitia mifano hiyo. Yupo mtu ambaye alikuwa anataka kwenda kukata tamaa, sasa ameshakata tamaa, anasema sasa labda wiki hizi mimi naamua kuacha tu huduma yenyewe maana changamoto zimekuwa nyingi. Nina imani kupitia mafundisho haya, kupitia somo hili utakuwa umebarikiwa sana. Na kwa msaada wa Mungu na uwezo wa Roho Mtakatifu atakujalia neema ya kufufuka upya. Atakupa uvuvio mkubwa sana Roho Mtakatifu wa kuinuka upya. Utainuka upya, mtumishi wa Mungu. Ninakusihi, unaposikia masomo kama haya mazuri, basi endelea kufuatilia chaneli yetu hiyo ya YouTube, lakini zipo akaunti zetu mbalimbali zinaonekana hapo kwenye skrini yako, na zipo namba za simu kwa ajili ya msaada, maana unaweza ukahitaji msaada wa kuombewa, unaweza kuhitaji msaada mwingine, basi namba ziko hapo kwa ajili ya huduma. Tupigie nasi tutakuhudumia. Kama una changamoto yoyote, wasilisha, tuwekee kwenye comment hapo, tutakusaidia. Tumepewa jukumu la kuwahudumia wengine, nasi tupo kwa ajili ya kuwahudumia wote ambao wana mahitaji na wote ambao wanakubali kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wao, na wote wenye imani ambao wana imani katika Mungu wa kweli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Israeli. Basi niseme asante mpendwa mtazamaji, na yeyote ambao unatufuatilia sehemu yoyote kwa ajili ya kutenga muda wako. Umetenga muda wako kwa ajili ya kutufuatilia. Ninakushukuru. Mungu akubariki sana kwa kutufuatilia mafundisho yetu haya. Endelea kutufuatilia vipindi mbalimbali. Tunaendelea kuandaa vipindi mbalimbali ambavyo vitakusaidia kama tunavyosema mikono ya Kristo kwa neno la maarifa, ili upate neno la maarifa liweze kukusaidia. Basi mpaka kufikia hapo, mimi niseme ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, namshukuru Mungu kwa ajili ametupatia kibali hiki. Nasema asante kwa Mungu kwa ajili ya baraka zake zote na neema zake zote ambazo ametuachilia katika muda huu ambao tumeweza kuandaa kipindi hiki. Nami mpaka kufikia hapa ninasema nimefika mwisho wa mafundisho haya. Jumbe wetu unasema mikono ya Kristo kwa neno la maarifa. Bye bye.